Viongozi wa kiusalama wanakutana katika kaunti hiyo ya Garissa kuweza kuzungumzia masala ya kiusalama ambayo yanaathiri kaunti hiyo. Kupata basi kujua mengi kuhusiana na mkutano huo, tunaungana moja kwa moja hapa na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman. Faisal, assalamu alaikum.
Waalaikum salam Mwanahamisi, ulivyosema asubuhi hii ya leo wakuu wa usalama wakiongozwa na mratibu wa usalama eneo la kaskazini mashariki Mohamed Birik wanakutana na viongozi wa kaunti ya Garissa, wabunge wote wakiongozwa pia na gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane. Kumbuka tu Mwanahamisi, swala la usalama katika eneo hili la kaskazini mashariki limekuwa tata hapo awali kwa shambulizi la visa vya kigaidi likitokezea kuanzia mwaka 2013 hadi sasa. Lakini sasa wanajadili tu ile swala nzima ya usalama na jinsi mambo yataweza kuimarishwa kuhusiana na usalama, swala yote ya usalama. Na tungeweza kuzungumza tu na gavana wa kaunti ya Mandera hivi au hapo awali, na aliweza kutueleza kuwa kuna mradi mengi ya kimaendeleo ambao waliweza kusisitiza au kusimamishwa kwa sababu ya utovu wa usalama katika maeneo ya mipakani. Kumbuka eneo hili la kaskazini mashariki linampakana zaidi na nchi jirani ya Somalia, na hivyo basi wagaidi kuingia na kutekeleza maovu ni rahisi sana. Lakini wakuu wa usalama wanasema wako imara na wataendelea kuimarisha usalama, na vile vile mambo ambayo tunatarajia waweze kuzungumzia ni kuhusiana na vijana na ajira, manake vijana wengi wanaweza kushawishwa na kujiunga na vikundi hivi vya kigaidi kwa sababu ya itikadi kali, na waliweza kusema kuwa hiyo pia wataweza kujadili. Na vile vile utovu wa usalama katika eneo hili wanasema kuwa haiwezi tekelezwa na mtu ambayo ametoka nchi jirani ya Somalia, maana hajui eneo hili. Labda kuna wale ambao wanatoka eneo hili na wanaovijua vizuri eneo hili wanaweza kuwasaidia wagaidi hawa. So wanasema kuwa wataweza kupambana na hao na vijana ambao wameweza kujiunga na kundi hiyo na wanatarajia kurudi, wanapewa mkono wa usalama waje wajisalimishe na wataweza kupewa ajira ili wajiendeleze kimaisha. Basi hayo tu ndo masuala ambayo tunatarajia wazungumzie. Hadi sasa wako katika mkutano wa faragha, hivi punde tu wataweza kutoka kuzungumza nasi wanahabari.